Unatakiwa kuongozwa na haki, unatakiwa kuongozwa na uaminifu. Hicho hapo utaitwa mtakatifu. Waone malaika walioambatana na Lusifa, theluthi ya malaika pamoja ni malaika, walipoasi maagizo ya Mungu walitupwa wote, wote walitupwa, hakuna hata mmoja ni aliachwa. Ndio hao tunawakemea leo, toka shetani, toka majoka, toka. Ndio hao, sio walikuwa ni malaika, sembuse binadamu. Tunajifunza ni rahisi sana mtu kumwasi Mungu kwa sababu ya tamaa za ulimwengu, ulimwengu ambao una mwisho, ulimwengu ambao utaisha kitambo, ulimwengu ambao ukiona wanaendesha magari, unaona kama wana starehe, ukiona wanatoka kwenye majumba mazuri unatamani hata mimi. Sikiliza, wewe unalo fungu lako. Fungu la ufalme wa Mungu liko kwako, fungu la baraka, fungu la ustawi, fungu la liko kwako, fungu la Bwana. Kwa hiyo ulimwengu huu utumie, ila ndugu yangu, iko siku, iko siku utakuwa unakata roho, iko siku utakuwa unakata roho. Watu wengi ukiwahubiri mafundisho yenye maonyo ukasirika na kusikia hasira, utamani hata kuondoka kwenye ibada, utamani hata ibada inayofuata asionekane tena. Ni vizuri hata ukimaliza miezi 10 bila kukanyaga hapa, ni vizuri. Hatumtumikii Mungu kwa maelekezo ya wanadamu. Nilirudia kukwambia hilo neno, narudia tena. Hatuji ibadani kwa sababu fulani amesema wewe njoo tu mtumikie Mungu, au kuna mtu fulani amekwambia wewe njoo tu, wewe njoo, wewe njoo. Hapo hujamtii Mungu, umemtii mwanadamu. Hapo umekuwa rafiki wa dunia. Hapo mtu anayemtii Mungu ni aliye na mzigo ndani yake, mzigo. Anajisikia mwenyewe, nisipoenda ibadani leo hivi kazi ya Mungu itaendaje? Nisipoenda ibadani leo hivi nani atamtumikia Bwana? Nani atafagia kanisa? Nani atapanga viti? Nani ataimba? Nani ataongoza maombi? Kazi ya Mungu inaenda namna hiyo. Mtu mwenye mzigo, hata akiwa nyumbani, mtu huyo anaweza akaamua tu, hebu ngoja nifunge leo, niombee kazi ya Mungu, niombee kazi ya Mungu wangu. Hebu ngoja tu leo niombee kazi ya Mungu, ngoja leo niombee kanisa, ngoja leo niombee watu waokoke, ngoja leo niombe Mungu afanye hiki. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anataka awe naye. Lakini basi hujaweza kuwa na neema hiyo, hebu tafuta kuishi maisha yenye haki, ukijua kwamba ulimwengu huu utapita, utapita tu na mambo yake yote. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana la dumu hata milele. Yote unayoona yatapita. Na ikiwa Yesu alisalitiwa, we mwanadamu ni nani? Ikiwa Yesu aliambatana na watu, Yesu aliambatana na watu wakaonyesha kumpenda, wakaonyesha kumwamini, lakini mwisho wa siku anamwambia hatukujui. Wengine wakamkimbia kule Getsemani. Unapokaribia kufika kwenye baraka, vituko vinakuwa vingi sana. Yesu hapo alipokuwa anahubiri miaka ya nyuma alikuwa hajafikia kukirimiwa jina lipitalo majina yote. Alipofika kuelekea mwisho ili aitwe Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, wanafunzi wake wote walimwacha wakamkimbia. Hata yule mmoja aliyekuwa anamfuatilia kwa siri siri, waliposema na wewe ni mwanafunzi wake, akasema aka simjui hata huyo mtu. Baadaye Yesu akatokea mwenye utukufu, wakataka kumgusa, akasema no, usiniguse,